FULUZULU Maganga, game imeisha 1-1, Simba 1, Ruvu Shooting 1, na wewe ukiwa ndo mfungaji wa bao la kusawazisha la Ruvu Shooting. Pengine unazungumziaje matokeo hayo na performance yako katika mchezo wa leo?
Kwa namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, kwa kutoka na hii mechi sare sare kwa game hii ya goli 1-1. Tunamshukuru Mungu kwetu sisi.
Kipi kilikuwa kigumu kwenu hadi mkashindwa kupata matokeo ya pointi 3?
Mazoezi tumeanza muda mrefu lakini hatujaungana yani kama timu, teamwork.
Na unawazungumzaje Simba ambao katika game ya kwanza ya msimu huu mlipoteza kwa mabao 5-0? Leo mmepambana na mlionekana kabisa kupata ushindi, lakini mkashindwa kuzitumia nafasi ambazo mmezitengeneza.
Sababu ya kipindi cha corona hichi wachezaji wengi walikuwa wamepumzika na Simba walikuwa wako wiki sana katika siku ya leo yani. Timu zote zilikuwa tuko wiki lakini Simba walikuwa wiki kwa wiki sana.
Na katika career yako ya soka, katika kucheza mpira timu za ligi kuu, pengine hujawahi kuwaza kwa siku moja kwamba utakwenda kucheza Simba ama Yanga, timu kubwa, kwa sababu umetamba toka ukiwa na Mgambo Shooting na umekuwa ukizitesa timu hizi kubwa za Simba na Yanga. Pengine wewe bado hujawaza siku moja kwamba Mungu akujalie na wewe ubadilike ukahamia timu hizo ndogo kwenda kuzitumikia?
Kuhusu swala hilo yani siwazi kwenda Simba wala Yanga wala timu yoyote ya Azam si nini siwezi. Yaani mimi nipoajiliwa ndo hapo hapo nimefika yani.
Pengine watakuja na mpunga mnene kwamba kukuondoa hapo kutokana na wakihitaji huduma yako.
Hamna hela ni zipo hela lakini mimi naangalia na maisha yangu tu yanaenda vipi basi.
Na msimu huu mpaka sasa hivi umefunga magoli mangapi?
Na magoli 8 mpaka sasa hivi. Leo ndo nimetimiza goli la 8.
Na matarajio yako kwamba mpaka msimu unaisha unatarajia kufunga magoli mangapi?
Kwa sababu tumebakiza mechi 8 sasa hivi naweza nikatimiza hata magoli 15.
15.
Yes.
Na unazungumziaje muunganiko wa timu, wale wenzako ambao mnacheza nao na timu yako kwa ujumla, ushirikiano ndani ya uwanja, unadhani kwamba unaweza ukafikia malengo?
Yes, nafikia malengo kwa sababu timu wote tupo proper.
Na siku zote timu ligi inapoanza ubingwa kwa anaangaliwa Simba, Yanga kidogo na Azam. Unao matarajio kwamba siku moja Ruvu Shooting inaweza kuja kuchukua ligi?
Kwa swala hilo Tanzania hapa hamna swala hilo Ruvu Shooting wala JKT Tanzania itakuja kuchukua ubingwa. Timu ambazo zilizopangiwa kuchukua ubingwa ni Yanga, Simba na Azam.
Kwa nini unasema zilizopangiwa?
Katika maisha ndio yako hivyo yani. Yaani hata mtoto akikua leo anajua timu yangu mimi Simba, timu yangu mimi Yanga.
Sasa kwa nini kwamba imepangiwa? Ina maana TFF wanapoanza ligi ama
Hata timu ya taifa kuja kuangalia wachezaji wote wanaitwa Simba, Yanga, Azam. Ushamwona mchezaji wa Ruvu Shooting kaitwa 7, 8 wameitwa.
ndio kwa sababu kwa nini iwe hivyo kwa wewe?
Ndio TFF mapendekezo yao ndio walishafanya hivyo yani. Torati yao ndio ipo hivyo kwenye torati yao yani.
Kwa hiyo hata wewe unashiriki, unaenda kujiunga na Ruvu Shooting ukijua kabisa kama ni msindikizaji.
Mimi ni msindikizaji, si timu zingine za chini huku tunajisogeza ili tusishuke daraja. Hatuwezi kuwania ubingwa. Ubingwa ashapangiwa Yanga, Simba.
Sasa kwa nini inakuwa mnajitoa? Kuna mechi nyingine mnafungwa bao nyingi, kuna mechi nyingine mnakaza. Kama mfano hii mechi ya leo mlionekana kabisa mnapata ushindi, mmewashika Simba katika kila idara, lakini mkashindwa kupata matokeo.
Mpira unabadilika mpira. Leo inakuwa hivi, kesho hivi. Na mchezaji anakuwa kesho yuko hivi, kesho kutwa yuko hivi. Mpira unakuwa unabadilika.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini mashabiki wa Ruvu Shooting, mashabiki wa soka hapa nchini kwetu kwamba nani FULUZULU kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na malengo yake yepi katika soka? Manake umesema kwamba huwezi kwenda Simba, huwezi kwenda Yanga wala Azam. Inatokea timu inakutaka Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, inatokea timu inakutaka ya nje ya nchi ya Tanzania, pia utaacha kuondoka?
Hiyo ni nje ya nchi, lakini kibongo bongo sina timu ambayo mimi na mapendekezo nayo kucheza.
Bado ndoto zako ni kwenda nje?
Ndoto zangu mimi kwenda nje tu. So hapa Bongo.
Shukrani.
Mara ngapi umeifunga Simba?
Nashukuru. Hii ni mara ya pili.
Umeifunga Simba. Na mara ngapi umeifunga Yanga?
Yes. Yanga nimefunga mara nyingi sana yani.
Hazihesabiki. Timu gani ngumu kwa upande wako unapocheza nayo na hasa katika kuhakikisha unafunga goli magoli?
Yanga mara nyingi. Wakati timu ngumu katika kufunga magoli ni Simba.
Kati ya Yanga na Simba.
Simba inakuwa ni ngumu sana kufunga magoli.
Kwa nini wanakuwa
Kwa sababu wanacheza kwa mfumo. Yaani mfumo wao wanacheza kuanzia nyuma kwenda mbele. Ndio maana inakuwa seka wengi yani kufunga yani katika timu ya Simba inakuwa ni vigumu, lakini timu ya Yanga mtu anaweza kufunga, mabeki wao wanakuwa hawajiamini tofauti na Simba.
Leo umefunga goli, umeifungia timu yako ya Ruvu Shooting goli na kuisawazishia.
kwa mfano
Ulijisikiaje baada ya kufunga goli lile?
Nijisikia kawaida afu nijisikia mwenye furaha kwa sababu nishazoea kuwafunga Simba, Yanga sio mara moja sababu.
Timu gani ambayo ukifunga una uwezo ukasema leo narudi nyumbani na kunywa soda?
Mimi timu zote nakunywa soda nyumbani nikirudi. Timu zote nakunywa soda.
leo ulikuwa na hata kama nafasi mbili tatu nyingine, yani kwamba kama leo Ruvu Shooting ungeshinda basi wewe ndio ungekuwa muuaji, na lakini umeonekana kuzipoteza zile nafasi.
Kweli ni nafasi tu.
Nafasi zimepatikana, umakini ukawa hakuna.
Shukrani baba.
Nashukuru, nashukuru.
Labda swali la mwisho kidogo, unadhani Simba ilikuwa dhaifu sehemu gani?
Leo Simba alikuwa dhaifu upande wa nyuma, wote walikuwa dhaifu. Hamna beki ambaye alikuwa anacheza kwamba yuko stamina au kajitolea au comfortable, yani yupo, hamna ni beki.
Kwa namna unavyoangalia, unadhani Simba itapata shida kidogo katika kutetea ubingwa?
Na kwa swala hilo kwangu mimi itakuwa gumu kwa sababu wao Simba ndo kama wao Simba wamejiwekea swala hilo la ubingwa. Kwangu mimi siwezi nikajua kama Simba atapata ubingwa au Yanga atapata ubingwa.
Basi asante sana na hongera sana kwa kututia bao la leo.
Nashukuru sana.
Shukrani.